Ya COVID-19 kupungua sana. Najua hapo awali wazazi wengi walikuwa na hofu ya kuwapeleka watoto kupata chanjo, na ndio maana mmeitwa hapa kwa ajili ya kikao hiki muhimu. Na wasihi sana wazazi wawapeleke watoto wao wakapate chanjo. Vituo vyetu vya kutolea huduma za afya ni salama salama sana. Kuwaomba nyinyi waandishi wa habari kuweza kuhamasisha na kuelimisha jamii kuhusu umuhimu wa huduma za chanjo katika kukinga magonjwa yanayozuilika kwa chanjo na kuepusha vifo vinavyoweza kuzuilika kwa kupata chanjo hizi. Aidha, pia kuhimiza familia kuwapeleka watoto wote wanaostahili kupata chanjo katika vituo vinavyotoa huduma za afya vya serikali na binafsi ili watoto wapate chanjo wakati wote. Ndugu wanahabari, imethibitika kuwa chanjo ni mkakati mwafaka katika kutokomeza magonjwa na kupunguza vifo vya watoto, hivyo kupunguza gharama kubwa ambazo familia zetu na taifa kwa ujumla ingetumia katika kutibu maradhi hayo yatokanayo na magonjwa yanayozuilika kwa chanjo. Magonjwa yanayolengwa na mpango wa taifa wa chanjo kwa sasa ni kifua kikuu, donda koo, kifaduro, polio, surua, rubela, pepopunda, homa ya ini, homa ya uti wa mgongo, kichomi, kuhara, saratani ya mlango na saratani ya mlango wa kizazi. Ndugu wanahabari, rejea za kitaaluma vimethibitisha kuwa chanjo huzuia takriban vifo milioni 2 hadi 3 kwa mwaka kutokana na maradhi yanayozuilika kwa chanjo duniani. Hapa nchini mafanikio ya chanjo ni dhahiri. Kwa mfano, tumefanikiwa kutokomeza ugonjwa wa ndui, sijui kama mnaukumbuka, magonjwa ya donda koo, kifaduro, polio na pepopunda yamedhibitiwa pia, na wodi za surua zimefungwa nchi nzima. Hii ni kutokana na mafanikio haya makubwa ambayo yametokana na mafanikio kuwapatia chanjo zaidi ya asilimia 80 ya watoto walio na umri wa chini ya mwaka mmoja hapa nchini. Ndugu wanahabari, serikali kwa kushirikiana na wadau wetu imewezesha upatikanaji wa chanjo zote za kuzuia magonjwa niliyoyataja hapo juu, na kwa takwimu za mwaka 2018 na 2019 Tanzania imefikia kiwango cha uchanjaji wa asilimia 99. Kwa hiyo ina maana asilimia 99, kuna asilimia 1 ambayo bado. Hii ni hatua kubwa sana iliyofikiwa na serikali ya awamu ya 5 katika kupambana na magonjwa yanayozuilika kwa chanjo. Vile vile wizara imeanza kukusanya na kutunza takwimu kwa njia ya mfumo wa kutumia vishikwambi, yani tablets. Naona wengine mmeshika tablets hapo, ndio vinaitwa vishikwambi. Ndugu wanahabari, wizara imetoa huduma za chanjo kuwa kipaumbele cha kwanza katika afya. Unajua kinga ni muhimu kuliko tiba. Hivyo serikali inafanya kila iwezalo kuhakikisha chanjo zinapatikana kwa wakati katika vituo vyote vinavyotoa huduma za chanjo hapa nchini. Serikali ya awamu ya 5 imedhamiria kwa kuwa, ndugu wanahabari, serikali ya awamu ya 5 imedhamiria kuwa kila halmashauri hapa nchini itakuwa na gari la kusambaza chanjo. Kwa kipindi cha mwaka 2012 hadi 2015, jumla ya halmashauri 78 zilipatiwa magari ya kusambaza chanjo. Na mwaka 2019 serikali ilitoa magari mengine 69 katika halmashauri nyingine. Na mpaka kufikia mwaka 2021-22 halmashauri zote nchini zilizobaki zitakuwa zimepatiwa magari ya chanjo. Ndugu wanahabari, ingawa kiwango cha chanjo kimeendelea kuwa juu kama nilivyotangulia kusema hapo awali, lakini bado kumekuwa na idadi ya watoto wasiokamilisha chanjo na wasiochanjwa kwenye baadhi ya maeneo, na hivyo kusababisha uwezekano wa mlipuko wa surua. Kwa mantikio, watoto hawa wako kwenye hatari kubwa ya kupata maambukizi ya magonjwa ya kuhatarisha afya zao katika jamii nzima. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kila mtoto anapata chanjo zote kwa wakati ili kudhibiti milipuko ya magonjwa, hasa tukizingatia kuwa kumekuwepo na milipuko ya ugonjwa wa polio nchi za jirani na hapa nchini huko hapo nyuma. Lakini nachukua fursa hii, ndugu wanahabari, kuwahimiza wazazi na walezi na familia kuwapeleka watoto wanaostahili kupata chanjo vituoni na wapate chanjo stahiki kwa ratiba iliyopangwa. Hivyo basi kila mmoja ana wajibu wa kuhakikisha mtoto wake, mtoto wa jirani au mtoto yeyote yule anapewa haki ya kupata.
Ili asiwe hatari kwa wengine